Mambo huwa yanabadilika kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati mchezaji fulani anawika kutokana na kasi yake. Kuna mchezaji ambaye mara nyingine unakuta anapotea kutokana na mambo ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya klabu. Wapo wachezaji ambao viwango vyao vinaposhuka, basi unakuta wanapotea moja kwa moja, lakini pia kuna wachezaji ambao wanapotea kutokana na masuala ya majeraha. Hakuna ambaye afahamu uwezo alionao mshambuliaji Moses Phiri ambaye mpaka sasa ana mabao 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hivi sasa amekuwa sio nuru tena ndani ya klabu ya Simba kutokana na ujio wa Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Ni kama hivi umempoteza Moses Phiri kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Lakini nini haswa ambacho kinaendelea baina ya Moses Phiri na klabu ya Simba pamoja na kocha Robertinho? Utakwenda kufahamu hapa. Mimi kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Taarifa ambayo imeripotiwa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba mshambuliaji Moses Phiri ametimka ndani ya klabu hiyo na kurejea huko nchini Zambia. Taarifa zilizoripotiwa ni kwamba Moses Phiri ameaga ndani ya klabu ya Simba kwamba hali yake haipo vizuri na hali yake si shwari, inabidi akapate mapumziko huko moja kwa moja Zambia. Lakini taarifa ambayo imeripotiwa na Makachelo ni kwamba viongozi wa klabu ya Simba hawakuwa tayari kumruhusu Moses Phiri, bali walimtaka aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo, ndani ya klabu ili aendelee kutazamwa zaidi na madaktari wa timu hiyo. Lakini Moses Phiri hakuwa tayari kwa hilo na kuomba kwamba arejee huko Zambia, na baada ya siku mbili ama tatu atarejea. Kumbuka kwamba dabi ipo karibu, lakini kwa upande wa Moses Phiri mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Tunafahamu mwanzo wa ligi alikuwa anapata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini baada ya mambo kumwendea kombo ni pale alipopata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kwa sasa Moses Phiri amekuwa sio mchezaji tegemezi tena ndani ya klabu hiyo. Taarifa ambayo imeweza kuripotiwa ni kwamba huenda Moses Phiri ameona asogee zake pale Zambia kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo. Kwa sasa Moses Phiri tunasema kwamba ana wakati mgumu hasa pia kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho amekuwa akiwatumia kwenye eneo la mbele Kibu Daniels, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama pamoja na Jean Baleke. Hiyo inaendelea kumpa ugumu Moses Phiri kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mambo ndiyo ambayo yanaendelea kwa sasa. Moses Phiri tayari ameelekea huko Zambia, na kama ambavyo nimekueleza kwamba mambo huwa yanabadilika, hayawi vile vile. Kwa hiyo Moses Phiri ni kama hivi anaona nafasi yake imeendelea kuwa finyu ndani ya klabu hiyo. Kwa sasa tena amekuwa si mchezaji mwenye mvuto zaidi kwa mashabiki wa klabu ya Simba zaidi. Sasa hivi anatazama zaidi Jean Baleke kutokana na namna ambavyo kila mechi amekuwa akifunga. Mambo huwa yanabadilika kwenye mpira wa miguu. Kuna wakati unafanya vizuri, kuna wakati unaporomoka.